Hapa kidogo kulingana na mic.
Wamekaa na mimi zaidi ya miaka 20.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Martin. Pembeni yangu ni mke wangu anaitwa Irene. Tuna watoto wanne, tatu wa kiume, mmoja wa kike, binti huyu. Kiukweli ni zaidi ya miaka 20 tumekuwa tukilelewa na baba Apostle kwenye milima, mabonde, tambarare. Hakuna changamoto ambayo tuliweza kupita wenyewe pasipokuwa na baba akitusapoti kwenye maombi, hata kwa maneno ya kututia moyo. Kwa kweli shuhuda ni nyingi, sasa sijui muda sidhani kama utaruhusu, tutatoa zile za mwisho mwisho.
We gusa gusa zile kubwa zote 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 kubwa zile.
Kuna shuhuda ambazo ni mbili kuu ambazo hizo kwa kweli kila nikisimama madhabahuni nasikia niziseme.
Amen.
Tulijenga nyumba ambayo ilifikia kwenye lenta kwa miaka mingi ambayo ilikuwa isogee, tuliacha kabisa, tulikuwa tunashindwa kujenga. Resources zilikuwa zinakuja lakini hatufanyi kitu, hatuendi kabisa mpaka ikabadilika rangi ikawa ya kijani, yaani tumesusa kabisa, tumekaa nyumba za kupanga kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikaja kuongea na baba hapa, akasema kuna mifuniko kule lazima ikafunuliwe. Kweli tuliondoka na baba tukaenda site pale, tuliomba sana, lakini pia atuendelea kutuambia namna ya kumomba ili pafunguke. Ndani ya muda mchache tu palifunguka, na kiukweli ndani ya mwaka mmoja tuliweza kujenga na kuhamia katika hiyo nyumba.
Wow.
Sio rahisi, unaweza kuona ni rahisi lakini
Akiongelea nyumba ni nyumba, ukiingia unajua niko kwenye nyumba na Mungu amempa neema.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini tunamshukuru Mungu tulipita, na huu ni muujiza kwetu.
Amen.
Ushuhuda wa pili ni ushuhuda unahusiana na mke wangu na mtoto huyu.
Kanisa.
Amen.
Ni siku nyingine tena ya familia yetu kuwepo hapa. Hakika Mungu ni mwema sana. Wakati na ujauzito wa mtoto huyu, kwanza niliumwa sana, lakini wakati mume wangu amesafiri na muda hujafika, ghafla hali ilibadilika
Sogea kabisa sogea.
Simama, sogea kwanza.
na nilijifungua akiwa mtoto premature, mtoto njiti. Siku ya kwanza tulifurahia, siku ya pili alibadilika, mtoto akawa hawezi kuhema, oxygen akawa hana, kwa hiyo ikabidi tuhamishiwe tupelekwe Muhimbili. Tulikaa Muhimbili almost wiki 3, mtoto anatumia mashine tu za oxygen, lakini tukaendelea kuomba, tukamshirikisha baba. Kwa kweli tulifanya maombi sana, mtoto akatoka salama na tukafurahia sana. Sasa wakati huo narudi nyumbani, watoto nao wako very anxious, wanamsubiri mdogo wao. Bahati mbaya nikaa nashuka kwenye ngazi nikavunjika mguu, niliteleza. Nilipoteleza nilivunjika kabisa mguu na mguu ulikuwa haukanyagi kabisa. Kwa hiyo tulijua tu ni small fracture, lakini ni mguu ulivunjika. Kwenda hospitali wakasema mguu umesagika upande mmoja, mwingine umevunjika. Ni mguu wangu wa kulia kama hivyo unavyoonekana. Nikafanyiwa operation, tukafanya maombi kabla operation, tukafanya operation nikawekwa vyuma 18. Kwa hiyo baada ya hapo tukarudi kanisani tena tukaendelea kuomba na baba. Juzi ilikuwa ni mkesha mwaka mpya, tulipanda pale madhabahuni, baba akasema utatembea, it's a matter of time na kuamini tu. Hakika nilipanda pale pana magongo, lakini leo hii sitembei na magongo, natembea vizuri. Tunashukuru sana.
Alikuwa na magongo mawili.
Mawili, nilikuwa sitembei kabisa. Kwa hiyo leo hii natembea na navaa hapa kiatu ambacho kina kisigino. Mungu apewe sifa.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu aliye hai.
Labda kwa kuongezea kidogo hapo, kwa sababu hii situation haikuwa ya kawaida. Wakati anafanyia operation, kwanza mimi nilikuwa safarini, niliambiwa kwamba wakati anajifungua hawezi kufanya operation kwa sababu pressure yake iko chini, Ilikuwa ni 30.
30.
Kwa hivyo sasa mtoto anatakiwa atoke. Usipomtoa mtoto ni problem. Kwa hiyo huku pressure iko chini, lakini mtoto anatakiwa atoke. Kwa hiyo pale kwenyewe ilitokea tu muujiza, kwa sababu madaktari wenyewe pia walikuwa wameshaona hapa wanapoteza moja kwa moja mama na mtoto. Kwa hiyo kiukweli ni maombi yaliyofanya mpaka leo hawa watu wapo. Kwa hiyo hilo lakini la kuongezea kwenye hii mguu, baba kwetu wakati anafanya operation, daktari alisema kwamba ndani ya miezi 3 tu ataanza kutembea. Ndo practice iko hivyo, lakini yeye alikaa mwaka mzima atembei. Na sisi mpaka tukakata tamaa, kwa sababu anakuwa hivi, yani hawezi kuweka mguu chini. Lakini tulijua kuna nguvu fulani ambazo zilikuwa zinazuia asitembee, kwa sababu hata ukiangalia namna ambapo alipata hiyo accident ilikuwa ni namna ya ajabu sana.
Amen. Wow.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu ilikuwa ni vita ambayo sisi tulikuwa hatuwezi kuiona, lakini kwa kupitia Baba Apostle tuliweza kupambana na kushinda.
Wow.
Mungu awabariki.
Nakumbuka wakati operation ya mtoto